Haddu sariqa, hadi ya kuiba. Qauluhu wa man saraka min hirzin nisaban la shubhata lahu fihi, mwenye kuiba kiwango fulani, mwenye kuiba katika hirzi yake, hifadha ya kile kitu, fil nisaban, hali ya kufikia kiwango. Mwenye kuiba min hirzin, katika hifadha, nisaban, ameiba kiwango, imefikia kiwango kile cha kupigwa haji, la shubhata lahu fihi, ambapo hana shubha yoyote katika wizi huo au katika kitu hicho. Wa huwa rubu dinarin fa akthara, hiyo kiwango ni robo dinari, robo na zaidi. Mtu akiiba kitu ambacho thamani yake ni rubu dinar fa akthar, dinari robo na zaidi. Dinar ni dhahabi, ha? Dinar ni pesa ya kidhahabu. Sasa sijui ni ngapi hiyo dinar dhahabi kwa sasa hivi. Kwa hiyo anaiba kitu katika hifadha yake, yani kitu kimewekwa katika mahali pake pa kuhifadhiwa na kimefika kiwango hicho cha rubu dinar na zaidi, huyu kutiat yaduhu, mkono wake utakatwa, min mifsalil ku', katika mifsal ya ku'. Hapa ndiyo mifsal ku', hapa kitakatwa hapa, mkono utakatwa hapa, si huku. Wazi hadha la? Idhan haddu as-sariqa ikifikia kiwango, hadi yake ni kukatwa mkono wake, min mifsalil ku', hapa. Aljarimatu rabia min aljaraim allati yathbutu fiha aluqubatu alhaddiya, kosa la nne katika makosa ambayo huthubutu makosa yale ya haddi. Jarimatu sariqa ni kosa la kuiba. Fa inna sariqa yajibu an tuqta'a yaduhu, kwani mwizi ni lazima ukatwe mkono wake. Liqaulihi ta'ala wasariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Mwizi mwanamume na mwanamke kateni mikono yao. Sasa mikono hapa imetajwa mikono, lakini ni sehemu hizi tu, ni sehemu hii peke yake. Jazaan bima kasaba, hali ya kuwa ni malipo ya waliofanya. Nakala min Allah, ni adhabu kutokana na Allah. Wallahu azizun hakim, Allah ni mwenye kushinda, ni mwenye hikma.